Asante, asante Wakulungwa, asante, asante Wanazengo, asante na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele basi katika Mungu. Sasa ukiangalia katika moja ya hotuba nzito yenye maneno mazito, hotuba ambayo ameitoa mtaalam na mtata huyu ama mtakatifu wa kivita kama anavyoitwa na Lukashenko, kiongozi mkuu na rais wa Belarus, na kiongozi wa Chechnya Ramadhani Kadyrov, au anamtambua Vladimir Putin kama ni mtakatifu na mbabe wa kivita, jasusi wa zamani ambaye amewahi pia kufanya kazi yake ya ujasusi kikamilifu huko Ujerumani Mashariki miaka 1975 mpaka mwaka 1991 pale uliofahamika kama Umoja wa Soviet USSR, umoja ulioundwa na mataifa yasiyopungua 15 ya kijamaa, umoja ulioundwa mwaka 1922, umoja ulioundwa na mtaalamu mbabe wa kivita anayekumbukwa siku zote Vladimir Ilinov Lenin kwa kushirikiana na mtata mwingine anayefahamika kama Leon Trotsky aliyefia huko nchini Mexico mwaka 1940. Historia huwa haidanganyi na historia na tabia ya kutukumbusha, na ndio maana mara nyingi mtu yoyote ambaye haifahamu historia yake vizuri, ni rahisi sana kwa mtu huyo kurudia makosa, rahisi sana kwa mtu huyo kufanya makosa, rahisi sana kwa mtu huyo kuendekeza makosa, ni rahisi sana kwa mtu huyo kutumikishwa ama kutumika ama kuwa mtumwa, kwa sababu haifahamu historia yake vyema. Hasa hotuba ambayo ameitoa Vladimir Putin ni hotuba ya aina yake, ni hotuba yenye uponyaji. Kwa huku Uswahilini tunaweza kusema kwamba aishi Vladimir Putin, akifa basi mwili wake usioze, basi kama ataenda mbinguni basi tunaomba aingie mbinguni bila kodi. Kwa upande mwingine, Vladimir Putin ametukumbusha kwamba dunia ya leo sio kitu, Marekani sio kitu, Umoja wa Ulaya sio kitu, na washirika wake wote sio kitu, isipokuwa tu wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakinufaika na kujinufaisha kwa kupitia mgongo wa mataifa maskini. Hata hivyo wasema acha manyang'au wanyukane, acha manyang'au wanyukane. Moja ya hotuba kuntu kuntuna, hotuba ambayo ameitoa mtata Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, ambaye hata alivyokuwa anaingia madarakani akumwambia mke wake ilikuwa ni siri yake. Amesema ya kwamba Urusi ilikuwa ni Julai tarehe 31, Vladimir Putin Jumapili alitia saini fundisho jipya la jeshi la wanamaji ambalo lilifanya Marekani kuwa mpinzani mkuu wa Urusi na kuweka wazi kwamba matarajio ya Urusi ya kimataifa ya baharini kwa maeneo muhimu kama vile Arctic na katika bahari nyeusi huko ama Baltic Sea. Urusi ametangaza wazi, Urusi ametangaza hadharani ya kwamba adui mkubwa, adui namba moja, kibaka namba moja basi ni taifa la Marekani. Huyo ndio adui mkubwa. Amesema pia akiwa akizungumza katika siku ya wanamaji ya Urusi katika mji mkuu wa zamani wa kifalme wa St. Petersburg, mji uliojengwa na mtaalam Peter the Great ama Peter Mkuu. Putin alimsifu sana Peter the Great kwa kuifanya Urusi kuwa bora hivi ilivyo leo hii. Vladimir Putin amesema kwamba Urusi anayo makombora makubwa, anayo makombora ya masafa marefu, anayo makombora mazito. Urusi, Vladimir amesema kwamba Urusi ina uwezo ya kusababisha majanga. Amesema hatutaki kusababisha janga la kidunia. Amesema hatutaki kusababisha majanga ya kidunia kwa kuwashambulia maadui na wasambazaji wa silaha kwa Ukraine, maana hali itakuwa ni mbaya zaidi, na hatutaki kuishi peke yetu duniani, maana dunia ni watu. Janga hilo la kidunia litatokana na balaa la Ulaya kugeuka jangwa na makazi ya mbwa mwitu kama wasipokuwa wasikivu na kama wasipokuwa waangalifu.
Amesema Vladimir Putin ya kwamba anayo makombora ya kugeuza Ulaya nzima kuwa majivu na makazi ya mbwa mwitu. Lakini amesema hivi, kwa nini afanye hivyo? Kwa nini aigeuze Ulaya kuwa majivu na makazi ya mbwa mwitu wakati dunia ni watu? Amesema hatuwezi kuishi peke yetu na watu, lakini tuna makombora ya kuangamiza dunia, tuna makombora ya kusambaratisha dunia, lakini dunia ni watu, hivyo hatuwezi kuishi peke yetu. Wasiojua nguvu yetu na wathubutu waone, wakaisoma historia ya damu ya Warusi ni ile ile. Amesema Vladimir Putin, hata akiondoka yeye leo, hata akifa yeye leo, bado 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 damu ya Warusi, mzuka wa Warusi, moyo wa Warusi ni ule ule, hauwezi kubadilika kamwe, tangu enzi za Peter the Great, tangu enzi za Vladimir Ilanov Lenin, tangu enzi za Leon Trotsky, tangu enzi za Joseph Stalin, tangu enzi za Nikita Khrushchev. Amesema damu ya Warusi ni ile ile. Itakumbukwa wanazangu ya kwamba Urusi ndo hao, Urusi wa leo ndo waliomuondoa madarakani mtata na baba wa kivita Adolf Hitler mwaka 1945. Urusi ya leo ndo waliovamia Georgia mwaka 2008. Urusi wa leo ndo waliovamia Chechnya 96 mpaka 2001. Urusi wa leo ndo waliochukua Crimea mwaka 2014. Urusi hii sio Urusi ngeni, wanavijua vita, wanafahamu vita, wana teknolojia, wana silaha nzito nzito. Ametamka Vladimir Putin kwamba wanazo silaha za kuangamiza dunia, zipo silaha za kuangamiza dunia. Amesema na uwezo wa kugeuza Ulaya kuwa shamba la mbwa mwitu, kuwa kichaka cha wauni, lakini hataki kufanya hivyo. Hiyo ni kauli ya mtata Vladimir Putin. Hata hivyo bado mashambulizi yameendelea na tumeshuhudia baadhi ya mauaji, tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini hata hivyo ifahamike kwamba mwenye njaa siku zote hawezi, aliyeshiba hawezi kutambua mwenye njaa. Na ugomvi wako wewe na maadui zako usiwahamishie wapita njia. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Na siku zote tumeshuhudia pia issue ya Nancy Pelosi. Nancy Pelosi ambaye alijaribu kumbipu Mchina. Nancy Pelosi alijaribu kumbipu Mchina, Mchina akampigia Marekani akamwambia ole wako kama mnampenda spika wenu, kwa sababu katika historia ni mara chache mno spika wa bunge la Marekani kwenda kudhuru, kwenda kutembelea katika taifa ambalo lina mgogoro, ni mara chache mno. Na Nancy Pelosi kwenda Taiwan ni kuhatarisha maisha yake, ni kuhatarisha ama kuweka roho yake rehani. Hata hivyo Mchina amewaambia hivi, wasije wakathubutu, wasije wakajaribu, wasije wakatia chokochoko. Na kama wanataka kuipima nguvu ya China, basi Nancy Pelosi aende Taiwan. Na kama wanataka kupima nguvu ya China, Nancy Pelosi atie mguu wake pale Taiwan. Hata hivyo China yuko tayari kwa vita. Amesema Marekani inachezea moto. Amesema Marekani unachezea moto, na kama unabisha nenda pale katie mguu wako. Kwa hiyo tunaomba sana na wanazengo wote waendelee kuomba kwa wale Wakristo ya kwamba vita visije vikaibuka hata China na Marekani hapa Taiwan. Hapatakuwa patoshi, patakuwa hapatoshi na hali itakuwa mbaya mno kuliko ilivyo hivi sasa. Hata hivyo, kwa nini mataifa makubwa yanaunda silaha nzito? Kwa nini mataifa makubwa yanauza silaha? Kwa nini Marekani anashindana na China? Marekani anashindana na Urusi? Kwa nini mataifa makubwa yako bize katika swala zima la usalama na ulinzi? Fahamu ya kwamba unapoona mataifa makubwa yanaunda silaha nzito nzito, jua ni kwamba silaha hizo sio kwa ajili ya wanyama, ni kwa ajili ya binadamu. Na lengo kubwa la Marekani kutengeneza silaha ama kuunda silaha nzito nzito ni ili tu, ili mradi dunia istawalike, ili mradi dunia istawalike. Kwa hiyo bado vita vinaendelea, na Urusi ameendelea kusogeza majeshi yake mpakani kabisa mwa Ukraine. Maana tutegemea operation kubwa zaidi, tutegemea mashambulizi zaidi, na lengo la Urusi anataka aongeze mashambulizi, aongeze mipaka yake kwa sababu ya ulinzi. Yangu ni hayo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, na kusalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu kwetu milele katika Mungu. Karibu tena katika Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Isipokuwa tu wanasema Waswahili, chokochoko mchokomee pweza ya walimwengu au tayaweza.